Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Natumaini nyote mu wazima, na ikiwa kuna wagonjwa, jina la Bwana lipate kuwatembelea, mpate kuwa sawa sawa. Cha kwanza tushukuru Mungu kabla ya yote. Asante Bwana Yesu kwa pendo lako, asante kwa uzima wa milele, asante kwa Roho Mtakatifu. Kristo, tunaanza kujifunza neno lako. Naomba Roho Mtakatifu ambaye ndiye ajuaye siri zako azifanye siri zako kujulikana na yafumbue yote tunayokwenda kujifunza yapate kuingia katika mioyo ya watu na kuzaa matunda. Nashukuru kwa pendo lako, yote ambayo tunakwenda kuyafanya yatajawa na utukufu kutoka juu mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo kuamini. Amen. Sawa, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana ibarikiwe. Leo tutajifunza neno ambalo linasema kumbuka wapi ulipoangukia ukatubu. Kabla yote, acha tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 5. Inasema, basi kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kitabu hichi ni cha Ufunuo, na kitabu hichi cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimeandikwa na ndugu Yohana, na kanisa hili ambalo tunalizungumzia ni kanisa la Efeso. Watu wa Efeso ni watu ambao walidumu katika imani, ni watu ambao waliwatambua manabii wa uongo wakawakataa, watu ambao walidumu katika imani ipaswavyo kabisa, walimpenda Mungu na hakuna siku wakakaa kinyume cha imani. Walifurahia Mungu sana, wakafurahia kuwa ndani ya wokovu, wakadumu katika wokovu, wakadumu katika imani. Lakini watu wa Efeso wakalipoteza imani, wakapoteza imani. Mungu akawaambia, rudieni katika upendo wenu wa zamani, katika imani mlilokuwa nao zamani, katika mfumo mliokuwa nao zamani, mtubu nami nitawapokea. Kanisa hili la Efeso likilinganishwa na Wakristo wa sasa, likilinganishwa na viongozi wa sasa, likilinganishwa na waumini wa sasa. Baadhi ya watu zamani walikuwa waumini wazuri. Ulikuwa muumini mzuri, kila siku unakwenda kanisani, haupendi kuchelewa katika ibada, ukihubiri neno la Mungu vizuri, ukisimama katika neno lako vizuri ambalo ni neno la Kristo ambaye kilitumia katika kinywa chako kila siku, ukiwahimiza wengine kuja kanisani, kila siku ukawa kwanza katika mlango wa kanisa, kila siku haukupenda kuiacha kazi ya Mungu, lakini ukajikuta umeanguka. Yamkini ukaangushwa kwa sababu ya masumbufu ya maisha, masumbuko ya maisha ya kusababisha kuanguka. Ukaanguka kwa sababu ya usharati, ukaanguka katika mambo mengi mengi tu yakakupotezea imani ulilokuwa nalo zamani. Sasa Biblia inatuambia kwamba zamani ulikuwa mchungaji, ukasimamia katika kazi ya utumishi vizuri, lakini katika mambo yasiyokuwa mazuri yakakupotosha ukaanguka. Bado unayo nafasi ya kumrudilia Mungu. Zamani ulikuwa mwimbaji mzuri ambaye haukupenda ukiona watu wakiimba vibaya na we upo ukayatengeneza masauti, ukajitoa kwa kufunza nyimbo, ukajitoa kwa kuhimiza wengine katika kazi ya Mungu, lakini ukajikuta mwenyewe umeanguka, haupo tena katika mfumo wa kumtumikia tena Mungu. Wewe ndio tena umekuwa ndio chanzo cha kuwarudisha watu nyuma katika ibada. Ukisimama barabarani ukiwaambia watu yale yote tuliyafanya, amna kitu. Ni bora ukae nyumbani. Kanisani kuna nini?
Yaani pahali ya wewe kuhimiza watu kuja kanisani, umegeuka kuwa kikwazo kwa kuwaleta watu kanisani. Mungu ajali na yote uliyoyafanya. Mungu ajali na yote uliyoyatenda, bado anakuhitaji. Anasema kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu. Bado unao muda wa kutubu, bado unao nafasi ya kutubu. Ikiwa ni mguu wako uliokufanya uanguke, tubu. Mungu atakupokea, atakufanya kuwa upya. Dhambi zako atazivuta, naye ataziweka kwenye upe kama theluji. Umefanya usharati mpaka umekupotezea imani, ukashindwa kuelewa nitaanzaje kurudi, na watu wamenijua mimi ni msharati wa hali ya juu, lakini zamani nilikuwa na imani njema. Nitafanyeje ili nirudi? Pamekuwa ugumu sana. Kitu ni kimoja, ni swala la wewe kujutia yale uliyoyafanya na kujua kweli hayo ninayofanya kweli ni mabaya kwa Mungu. Kunja magoti, omba msamaha. Mungu ni Mungu wa rehema, atakusamehe, atakusamehe. Usijione kwamba umechelewa, usijione kwamba nimetenda mengi. Bado Mungu anawahitaji walio wake. Mungu hakuangalia kanisa la Efeso wamepotea namna gani. Aliwaambia, kumbukeni matendo yenu ya zamani, yale mliokuwa na mimi zamani, rudieni hayo hayo matendo. Yaani Mungu bado aliwatamani watu wa Efeso, ijapokuwa walikuwa wameenda kinyume na imani, Mungu aliwaita tena. Na ndivyo ilivyo kwako, ijapokuwa umeanguka muda mrefu, bado Mungu anakuhitaji umrudilie. Bado Mungu anakuhitaji umsogelee. Bado Mungu anakuhitaji umjie kwa kasi ile uliokuwa nayo zamani, kwa kila siku kufika katika ibada, kwa kila siku kuigusa Biblia, kwa kila siku kuigusa gitaa, kwa sababu ya kuwafanya watu wamwabudu Mungu wakiwa katika mziki mzuri. Bado unayo nafasi. Yamkini ni pombe imekupotezea muda, yamkini ni uzinzi umekupotezea muda. Ndugu yangu, yote yana mwisho. Mungu bado anakupenda na bado anakukumbusha nafasi bado ipo. Tubu. Swala ni moja, tubu, ukayarudilie mapenzi yako ya zamani, ukamrudilie Mungu wako uliyemtumikia zamani. Bado atakufanya vile vile ulivyokuwa zamani utakapomrudilia. Rudia, usijihisi aibu. Yamkini watu watakuchukua namna gani? Yamkini watu watakuelewaje? Yamkini watu watakukubali. Sio wao. Muone Mungu atakufanya vile ulivyokuwa zamani. Hatakufanya kuwa mpya, atakufanya kuwa mpya. Kanisa hili la Efeso liliambiliwa kabisa, rudi, mrudilie Mungu wako, mrudilie Mungu wako, mrudilie Masia. Ndugu yangu, rudi, rudi, bado nafasi ipo. Na hata wewe ambaye bado haujamjua Mungu, ambayo mali za dunia zinakusonga, unaishi ukiona labda una raha kila siku, chochote unachokihitaji unakitumia kila siku, mahali popote unapokwenda, unapohitaji kwenda unaenda, usafiri unao, wala huna masumbuko yoyote. Mjua aliyekuumba ni nani, mrudilie. Njoo kwa Yesu. Isaya 55:1 inatuambia kwa Yesu mambo yote yapo, fedha yapo kwa Yesu, chochote unachokihitaji kipo kwa Yesu. Fedha ambazo unazitafuta nje ya Kristo hazina baraka, zina mwisho wake. Lakini fedha zikifungwa katika Kristo, zikifungwa katika uhungu wa Mungu, zitakufanya kudhaa zaidi. Lakini mali zote unazozitafuta nje ya Kristo hazina mshiko wowote, hazina muhuri wowote, hazina udhibiti. Ndugu yangu, mali zako zisikusababishe kumsahau aliyekuumba. Kumbuka kwamba pumzi ulio nayo, mwili ulio nao sio wako.
Pumzi unayoipumua sio yako. Waweza ukalala leo ukaamka kesho, kesho ukashindwa kuamka. Hiyo inawezekana. Ukalala ukalala na lote, ukasubiri kuamka uamki. Sasa jiulize, mali ulizo nazo zitakwenda wapi? Itakuwa ni faida ya wale waliobaki, itakuwa ni faida ya wale waliobaki. Sasa muda ndio huu umrudilie muumba wako, muda ndio huu umrudilie Mungu. Alikuumba kwa vitu vya thamani, ametupa mwili ili tumwabudu, lakini wewe huu mwili unaotumia kwa sababu ya usharati, lakini wewe huu mwili unaotumia kwa sababu ya kuiba. Angalisho, bado muda ni huu wa kutubu, bado wakati ndio hizi za kutubu. Jitafakarishe, jiangalie, ni wapi nimeangukia? Ni wapi palinisababisha imani langu likapotea? Ni hasira? Ni nini kilichosababisha imani langu lipotee? Ni kiburi? Ni nini iliyosababisha imani langu lipotee? Ni majivuno? Yaondoe hayo, urudie katika imani yako, urudie katika imani. Bado tuko katika wakati wa neema. Wakati huu tulio nao bado Mungu anasamehe. Wakati unakuja msamaha hutouona tena. Bado msamaha upo. Rudia Mungu wako, rudia Mungu wako. Atakaye kuambia kwamba huwezi ukasamehewa ni sawasawa na mtu anayekuambia kwamba twende katika kifungo cha mwezi mzima tumuue shetani. Hiyo haiwezekani, kwa sababu anayemuua shetani yupo ambaye ni Kristo peke yake, na atakayeondoa msamaha ni yeye tena peke yake ambaye alileta msamaha duniani. Ndugu yangu, bado tuko katika wakati wa neema, tubu. Lakini ijapokuwa tuko katika wakati wa neema, utakapotubu, utakapoyaacha, usiyarudie tena, usiyarudie matapishi uliyotapika. Ikiwa ulikuwa mzinzi, acha. Na utakapoacha ukasema kwamba Mungu nimetubu, na utubu kweli kweli na uache kweli kweli. Kitendo cha wewe kutubu na kuyarudilia yale tena, ina maana wewe haujakuwa kwenye msamaha. Fanya mchakato, fanya hatua, bado wakati upo. Twaweza tukalala leo, kesho hautaamka. Waweza ukafikiri ya kesho, kumbe sio ya kwako, ni ya wanao. Sasa unapokuwa umekufa, hakuna tena namna nyingine ya kwamba utarudi ili uje kuungama. Yachunguze maneno haya. Wakati ndio huu wa kutubu. Wakati ndio huu wa kutubu. Daudi alimkosea Mungu, alisimama na kuomba msamaha, Mungu alisamehe. Waisraeli walikosea Mungu, walisimama na kuomba msamaha, Mungu akawasamehe. Ni wakati wako na wewe, tubu. Tubu ndugu yangu, tubu. Hacha unayoyatenda, umeyafanya muda mrefu, umeyafanya muda mrefu na hayana faida yote kwako. Umehangaika sana na hakuna unachokifanya, hakuna faida. Umeshakula mengi duniani, umeshafanya mengi mabaya, lakini Mungu ahesabu wingi wa mabaya yako, bado anakupenda. Mrudilie Mwokozi wako, mrudilie muumba wako. Bado siku zipo, bado siku zipo, bado siku zipo. Biblia inatuambia katika Ufunuo ya kwamba wewe unapokaa hivyo bila kumrudilia Mungu wako, jua ya kwamba siku moja atakutapika. Siku moja atakutapika. Siku moja Masia hatakutapika, hatakutapika. Na kutapikwa kwa Mungu, ndugu yangu, ni kubaya sana. Ni kutapikwa ambako hakuna tena marudilio, ya kwamba labda utakuja ili upate tena msamaha, haupo. Jua ya kwamba kuna moto wa milele, si kifo, ni moto wa milele, ni zaidi ya kifo. Ni bora ungekufa ukapotezewa, lakini katika moto wa milele siku zote za maisha yako ni kuungua. Chunguza, unapougusa moto tu kidogo, unasikia shoti inayoingia katika mwili. Sasa unapoingizwa katika kuungua kwa umilele, hiyo ni shida.
Bado na wakati wa kuepuka haya matatizo yasikupate. Bado na wakati wa kuepuka mambo haya yasikusonge. Tubu, mrudilie Mungu. Achana na watu wa dunia hii. Achana na watu wa kukwambia kwamba achana na yale ya kanisa hayana kitu. Achana na wale watu wa kukwambia kwamba kwa Mungu kuna nini? Hapa unakula, unakunwa, kule kwengine utaenda kula na kukunwa. Wakati bado ndo huu. Yaangalie unayoyafanya. Yamekuwa mengi. Mungu amekuacha muda mrefu, lakini saa ndio hii. Tubu. Tubu. Na wewe uliopo ndani ya kanisa, ukija kanisani kumbe nyuma uko unafanya mambo yasiyo kuwa mazuri, na huku ukijifanya uso wako ni mweupe kuliko theluji. Ndugu yangu, yaacha hayo yanayoyafanya, mrudilie Mungu wako. Bado wakati ndo huu, bado nyakati ndo hizi. Hizi ni nyakati za kutengeneza, hizi ni nyakati za kuwa na Mungu, hizi ni wakati ambazo tunapaswa tusimame pamoja na Kristo kuliko kawaida. Ndugu zangu, kanisa la Efeso liliambiliwa lirudi, na ni wewe leo. Kanisa ni wewe leo. Rudia Mungu wako, rudia muumba wako. Hacha kuweka ujanja katika neno, ukajifanya umeelewa zaidi, ukaipoteza imani, ukajifariji ya kwamba hata hivi nilivyo naweza nikaabudu nyumbani mwangu, hata hapa nilipo naweza nikamwomba Mungu. Ndiyo, lakini jua ya kwamba tunayo ahadi ambayo tumepewa na Baba ya kukusanyika pamoja kula neno kwa pamoja. Tubu mahali ulipo, tubu. Wakati wa Mungu na wakati ndo huu, wakati sahihi ndo huu, nyakati sahihi ndo hizi. Chunguza kipi kilichokufanya upoteze imani lako. Je, nitabaki hivi? Je, nifanyeje? Tubu. Nina uhakika message hii inakugusa mahali ulipo. Nina uhakika neno hili linakugusa mahali ulipo, nao utachukua hatua. Utakaponyamaza na kuichukulia neno kulipuuza, hapo hapo ndio wakati siku zako zinakufikia. Utaumia, utasema niliambiwa, niliambiwa, sikio langu lilisikia, lakini hayakutekeleza. Ni wakati wa kuyatekeleza yale ambayo unaambiwa. Uliambiwa muda mrefu, lakini umeyadharau. Tubu ndugu yangu, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Amina.